Kaeni kwenye ibada tuweze kumtukuza Mungu. Amina. Basi Mungu ni mwema. Basi tunakwenda kuingia kwenye somo ambalo Bwana tulianza wiki iliyopita, ambalo linasema wito wa ufufuo wetu. Wito wa ufufuo wetu. Tuliitwa kupokea ufufuo. Kuitwa manake tulitolewa makaburini huko, tukaja kama alivyoita Lazaro. Basi na sisi tumeitwa ili tuweze kufufuliwa. Na ndio tukasema tulivyokuwa tunaanza somo letu wiki iliyopita, tukasema waitwao ni wengi, sauti ni wengi wanaisikia, lakini wanaoitika ni wachache, hata waingie kwenye nafasi ya uteule. Tukisema wanaoitikia ni wachache hata waweze kufufuliwa. Sasa tunapozungumzia kufufuliwa ni kutoka katika eneo nililokuweko, kutoka katika mazingira niliyokuweko, kutoka kwenye ardhi niliyokuweko, kutoka kwenye maisha niliyokuweko na kuingia kwenye maisha mengine. Kwa hiyo ukiichukua hiyo picha ya mtu ambaye amefufuliwa, tumpate Lazaro. Lazaro alifufuliwa. Lazaro alipokuwa amekufa siku 4 alikuwa huko kwenye ufu, lakini tunaona siku zile 4 hakujua kilichokuwa kinaendelea duniani, kwa sababu alikuwa katika ulimwengu mwingine. Na mtu yoyote aliyekufa, hata wale waliokufa na wale wanaokufa sasa hivi, wanapofungiwa ukurasa wao katika ulimwengu huu wa kuishi wa damu na nyama, ni kwamba yale yote waliokuwa wanaendelea nayo hapa yanakoma na yanakuwa hayako tena kwenye ufahamu wao. Chochote alichokuwa nacho. Alisimama mdogo wangu siku moja hapa alipokuja kutembelea, akasema aliepuka ajali, alipata ajali lakini akaiepuka kwa maana hakufa. Kwa nini? Sasa katika kipindi kile tu cha dakika chache zile, sijui ni nukta sekunde kadhaa ya ajali ile, ilimpa kutafakari, kuitika wito. Sio kwamba yeye hajaitika, lakini ilimpa kutafakari juu ya kanisa. Alisema hapa, si alisimama hapa mbele akasema ile tulikuwa kanisani. Akasema ya kwamba aliona ni namna gani ukurasa unaweza ukafungwa na yale yote ambayo ulikuwa unayawaza na kuyafikiria na ya kuchuchumilia na kuyatenda yakakomea hapo. Likabaki jambo moja tu, nilifanyaje mapenzi ya Mungu nilipokuwa duniani? Hapo ndio tunazungumzia kuitika wito. Kwamba kuitika wito maana ni kwamba katika ulimwengu wa ufu wa maisha yangu mimi, sasa hatuna maana kwamba tusiishi, tuko hapa duniani ni ya kwetu, Mungu ametupatia tuishi, tufanye kazi, tule, tulale, tuendelee na maisha. Lakini katika kuishi kwangu naishi kwa ajili ya nani? Biblia inasema kwamba myafanyapo yote myafanye kwa ajili ya utukufu wake Mungu. Sasa ninapofanya kwa utukufu wake ndio nakuwa nimeitika wito. Sasa tukija tukiangalia kwamba wengi wanaitwa lakini wengi hawaitikii hata waweze kuingia kwenye ufufuo wao. Ufufuo wao kwa maana ya kwamba waweze kutoka katika hali fulani walikuwa nayo kule nyuma, hata ndipo waweze kuingia kwenye hali fulani iliyobeba aina fulani ya maisha, ambayo sasa hayo ni maisha yaliyobeba uzima. Na hayo maisha ya uzima ndiyo hayo sasa yanaokuwa yamefungua ukurasa mpya kwa mtu anayeitwa mwana wa Mungu. Ukurasa mpya unafunguliwa kwa sababu ninapoingia kwenye ufufuo huo ninabadilishwa hata na jina. Mtu anapokufa, kitendo cha kufa tu. Sasa hivi nilikuwa naongea na mtu ananiita Helena, nikifa sasa hivi jina langu linabadilika, naitwa marehemu. Sitaitwa tena Helena kwa sababu uhai hauko ndani yangu. Na mimi ambaye nilikuwa nikiishi katika aina fulani ya maisha, nikiitwa na kutambuliwa kwa jina hilo, lakini siku ninapokea ufufuo wangu, jina langu lazima libadilike. Jina langu lazima libadilike. Na kubadilika kwa jina langu ni pale mahali ambapo nitaanza kuitwa kwa jina la mwana wa Mungu. Sasa siwi mwana wa Mungu kwa sababu nilikiri kwa kinywa kwamba nimeokoka. Ninakuwa mwana wa Mungu kwa sababu naishi katika ufufuo wa wokovu. Kuishi katika ufufuo wa wokovu, Sasa ndio pale unaanza kutembea katika zile njia zake Mungu, na ndiposa sasa kwenye ulimwengu wa Mungu, kwa maana katika ufalme wake unatambulika na kuonekana kuwa wewe ni mwana. Ndiposa hata siku nikiondoka duniani natambulika, Elena anarudi nyumbani. Lakini siku ambapo kama sikuweza kuitika, kama sikuitika ule wito, ina maana siku nitaondoka nyumbani, hapa duniani sitaweza kutambulika. Kwa hiyo tuna vipengele viwili vya kuitwa na kuwa mteule. Na ili niweze kuwa mteule, kuitwa kila mtu anaitwa, maana Yesu kwa maana jinsi hii aliupenda ulimwengu akatoa nafsi yake ili kila mmoja akamtoa mwanawe pekee kila mmoja atakayemwamini asipotee. Kwa hiyo kwenye kuitwa ni ulimwengu uliitwa, kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu, uumbaji wake, na aliupenda kwa sababu kila kilichoonekana ambacho ni cha asili ni kazi ya mikono yake. Kwa hiyo ana sababu zote za kupenda. Hata dunia Mungu anaipenda, lakini sio dunia iliyochafuliwa na shetani. Anaipenda kwa sababu ndio mahali alipatengeneza watoto wake wakae, ndio alitutengenezea sisi, lakini sio katika mazingira hayo ambayo shetani ameyaharibu. Ndio sasa katika mazingira hayo ndio sasa akatuletea onyo, msiipende hiyo dunia na mambo yake, kwamba vile vilivyowekezwa na shetani ndio tunatakiwa tusivipende, kwa sababu ndivyo vinavyoshikilia dunia na kuendelea. Lakini mimi kama mimi na yule mtu ambaye ameitika wito anabaki hapa hapa duniani akiyafanya yale ambayo ni kanuni ya Mungu ya kuishi. Na Biblia imesema kama amesema atanibariki kwenye kapu langu la kukandia unga, maana yake natakiwa nikafanye kazi, nitaishi, nitafanya kazi, nitaishi katika yale mazingira ambayo yanatembea kwenye kanuni ya Mungu, lakini akiwa ni sehemu ya maisha yangu mimi kuishi hapa duniani. Lakini nitakapoyafanya hayo yote niyafanye kwa utukufu wake na sio kwa ajili nyingine iwayo yoyote. So tuliangalia utangulizi ule wiki iliyopita, tukaona mambo kadhaa, tukasema kanisa, tukaangalia taifa la Israeli namna gani ambavyo wale waliitwa wakazaliwa, Mungu akalizaa lile taifa ili mataifa mengine waweze kufufuliwa, maana walikuwa ni wafu wote. Kwa hiyo tunaona ile kazi Mungu alifanya. Tuliona wiki iliyopita, nilitoa summary nzuri sana ya historia yatokea mwanzo wa uumbaji, namna gani ambavyo Mungu mpaka akamchukua akamuita Ibrahimu, mpaka ikafikia hatua akapata uzao. Kazi yote hiyo ambayo alikuwa anaifanya ilikuwa anataka kufufua wafu waliokuwa wamekufa, kwa sababu ulimwengu ulikuwa unaishi kwa kuabudu miungu mingine na sio Mungu muumba. Kwa hiyo kazi yote ile alifanya ilikuwa anazalisha taifa kutokana na mbegu yake mwenyewe. Ndio maana hata akamtoa Ibrahimu kule kwao ili shetani asipate haki na kudai yale mazao yatakayokuwa yamezaliwa. Basi akamtoa akampeleka mahali akaanza na yeye ili uzao ule uwe ni wa kwake. Ndiposa jinsi alivyokuwa amepangilia kuishi na hao ambao ni taifa lake, mataifa mengine wakiona ule uweza wa Mungu kwa taifa hilo, basi na wao wamtukuze Mungu na wamtake Mungu huyo, ndiposa Mungu aweze kurudisha sasa, kwa maana nyingine kufufua wale wafu. Kwa hiyo watakuja wamfate Mungu wa Israeli. Lakini tuliona kwamba ni namna gani iliyofanyika badili ya watu mataifa kumfata Mungu wa Israeli, tukaona Israeli wakafata miungu ya mataifa. Kwa maana yake ni nini? Walikataa wito. Na walipokataa kuitika, ina maana maisha yao sasa ndio yakabeba kielelezo cha kutufundisha sisi kwamba wao wakaanza kuishi maisha ya taabu. Tuliona walivyopelekwa utumwani na mambo mengine mengi tu, wakauawa, wengine wanakufa, wengine mara ardhi inapasuka wanakufa, mara tauni inatumwa wanakufa. Yaani wakaanza kuishi maisha ambayo hayakuwa ya kwao, kwa sababu Mungu aliwatoa kule Misri ili aliwaambia kabisa mahali anakowapeleka na ni jinsi gani ambavyo atakaa na wao. Ni mahali ambapo yeye Mungu atahusika na maisha yao. Lakini tukaona sasa hilo limehamia kwetu sisi kanisa, kwamba yeye Mungu ambaye ametutoa kule akatuita ili tuingie katika wokovu, tuweze kula asali na maziwa yanayotiririka kutoka kwake. Akisema kula asali na maziwa, ni vile sasa tafungua maandiko sasa hivi, Ya kutiririka, sio kwamba tutakaa chini tusifanye kazi alafu kisha ndio maziwa yanatoka juu yanashuka. Hapana. Kile kipindi cha mana ambacho Israeli walipewa mana na wale kware waliachiliwa wakashuka, ni kipindi cha kutufundisha sisi kitu, na sio kwamba tukae chini alafu yeye ashushe. Hapana, ni kipindi ambacho alikuwa anatufundisha lile agano alilolifanya na taifa la Israeli, ya kwamba ninawatoa huku, ninawapeleka mahali ambapo mtakwenda kula kutoka kwangu, mtakunywa kutoka kwangu, kila kitu kitatoka kwangu, kwa maana ya kwamba chochote mtakachokuwa mnafanya ni mimi ndio nitakayekuwa naachilia zile baraka na mafanikio yenu, na sio kwa kwenda kwa mganga, na sio kwa kwenda sio kufanyaje, na sio kwa kudhulumu, na sio katika lipi, bali ni mimi nitakuwa ninaachilia utakaposimama katika haki yangu. Na ndio leo hii sisi kama kanisa tunatakiwa kuishi katika ile haki yake yeye, kwamba haki yake nifanye kazi, lakini nichukue iliyo haki yangu. Nimeajiriwa, nisiwe mtoro kazini. Nimeolewa, nisiwe mvivu nyumbani. Ninasoma, nisiwe mvivu kwenye masomo. Niishi katika ile haki ambayo Mungu ananipeleka kuishi hapo, ili ninapokaa katika haki hiyo mahali hapo, aha, kazi yangu ndiyo nchi ya ahadi yangu, kazi niliyoajiriwa ndio nchi ya ahadi, biashara ninayofanya ndio nchi ya ahadi yangu, pale ndio pana maziwa ya kutiririka. Nitakapokaa kwenye kanuni zake, nitakapoishi kwenye njia zake, nitakapotembea kwenye yale ambayo ni mapenzi yake, ndiposa sasa yeye atakuwa anaachilia kutoka kwake. Hakuna mtu anayeweza kupata faida kwenye chochote anachofanya pasipo Mungu kuachilia kwa mkono wake. Ndio maana dhuluma imekuwa nyingi, inabidi mtu akaibe katika kazi hiyo hiyo akamuibie huyo huyo aliyemwajiri, na bado kuna mshahara wake. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kile ambacho Mungu alikitaka, anataka sisi tukae kwenye ile nchi ya ahadi ambayo ni ile haki yake. Sasa kanisa, nchi ya ahadi ambayo sisi tunatakiwa kukaa ni kwenye haki yake Mungu. Hiyo ndiyo nchi yetu ya ahadi. Nchi yetu ya ahadi, kwamba kwenye haki yake ndipo palipo na mapenzi yake. Chochote ninachofanya kiwe kimebeba uhalali wa 100%. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Imebeba uhalali wa 100% ya Mungu. Ndiposa katika uhalali huo wa asilimia hizo, yeye anafungua madirisha yake ya mbinguni na kufungua milango yake ya mbinguni. Katika hicho ulichofanya katika haki, ndipo pate faida yako, sio beba dhuluma na isiyo kuweka wewe kwenye hatia mbele zake siku ile ya mwisho. Kwa sababu kudhulumu sio lazima kwenda kumwibia mtu upigwe ufungwe. Kudhulumu unaweza ukadhulumu katika njia nyingi, na nilishafundishaga tu wakati fulani. Chochote ninachojua natakiwa kufanya kwa namna fulani na niifanye kwa namna hiyo. Chochote ninachojua natakiwa kufanya hivi na nikifanye hivyo. Chochote ninachojua sitakiwa kukifanya kwa namna hii na nisifanye kwa namna hiyo. Hivyo ndivyo. Sasa katika hayo sijaenda kumwibia mtu, sijavunja nyumba ya mtu, lakini hukumu ya Mungu iko juu yangu. Wale Israeli walishindwa kwa sababu hawakuweza kukaa katika zile kanuni ambazo kwa kanuni hizo ndio zingewawezesha wao kuyaona yale maziwa na asali yakiwa yanatiririka bila kukoma. Ndio leo unakuta sisi kama kanisa, leo utaona mlango umefunguka, kesho umefunga. Leo utaona kuna kuinuliwa, kesho kuna kuanguka. Leo utaona kwamba nakimbia, kesho utaona umesimama. Leo nitaona biashara inaenda vizuri, kesho imekwama. Leo yani tunajikuta tuko mahali ambapo hivyo hivyo tunavyoyaona maisha yetu ndivyo katika ulimwengu wa rohoni tunasomeka mbele zake, kwamba yeye Mungu anatembea kwenye kanuni zake. Sasa ninapoishi kwenye ule ufufuo, tunapozungumza ufufuo tunasema ni uhai. Ninapoishi kwenye uhai, hata leo mimi Helena nikitaka kujifanya nimekufa, siwezi kujifanya nimekufa na nikafa. Ni lazima kifo kinitembelee. Kifo kinapokea amri ya kunifikia mimi, na mimi siwezi kutaka. Hata kama nitataka, lazima nichukue kitu kitakachosababisha uhai wangu utoke. Lakini sio kwa sababu nimetaka tu. Sasa mimi Helena najifanya nimekufa leo alafu nikafa.
Haiwezekani, kwa sababu uhai wa kifo haukai ndani yangu, kwa sababu mimi ni hai katika uzima. Na tunaposema habari ya wito wa ufufuo wangu, wakati naishi kwenye ufufuo, uhai wa uzima unakaa na mimi. Sio uhai wa uzima wa kuishi kufungua macho tu, uhai wa uzima wa kila kitu, afya na kila kitu waishi na mimi. Hiyo ndio kanuni ya Mungu ya maisha yetu ya wokovu. Kwa nini nasema hivyo? Ninasema hivyo kwa sababu aliweka kielelezo pia katika taifa la Israeli. Nchi ile ile ambaye Mungu alikuwa na mapigo anapiga nchi hiyo ya Misri, lakini ni nchi hiyo hiyo mahali watoto wake walikuwepo hawakupokea mapigo hayo. Katika dunia hii hii, katika nchi hii hii tunaoishi, katika yale ambayo yanayofanyika, ambaye yamebeba na kujaa mateso, yamebeba na kujaa ama kujazwa uharibifu. Uharibifu unaweza ukapita mbali kwa wale watakaokuwa wamepokea ufufuo huu. Tukuitika kwetu kunatuingiza kwenye ufufuo. Tunaona ya kwamba wale taifa la Israeli walipokaa kule Gosheni wakakaa salama, lakini walipotolewa kule katika nchi ile, kwa sababu tu hawako tena kwenye nchi ya mapigo, wako kwenye safari, lakini kwa sababu wao hawakuweza kukaa ndani ya ule ufufuo, kuondolewa kwao ni ufufuo wao. Hawakuweza kukaa kwenye ule ufufuo. Tunaona mapigo yalifuatana nayo huko njiani, yale mapigo ambayo hawakuweza kuyaona wakiwa Misri, lakini waliyakuta njiani wakitembea nayo, kwa sababu shida haikuwa kwa wale watu labda walikuwa wanapigana nao, shida haikuwepo kwa mahali ambapo walikuwepo, shida ilikuwa na wao wenyewe. Ndio leo hii tunasema ya kwamba sisi tumeitwa, huu ni wito wetu, wokovu ni wito wetu wa ufufuo. Lakini mimi kama mtu niliyeokoka natakiwa niishi katika ufufuo huu. Hiyo ndio natakiwa mimi. Wachana na mambo mengine yote, na tumefundishwa hapa asubuhi. Nikisema wachana na mambo mengine yote, sizungumzia habari ya kufanya kazi, sizungumzia habari ya kusoma, sizungumzia habari ya chochote. Ninazungumzia kwamba leo hii kanisa linasumbuka na kukimbia huku na huku, lina vitu linatafuta, lakini kanuni ya kupata hivyo wanavyotafuta ndio hii inayosema kukaa kwenye ufufuo, kuijua nafasi yangu mimi kama kanisa, kujua mimi ni nani na nikae hivyo. Israeli walipokuwepo Gosheni, uelewe vitu ambavyo Mungu anafanya. Walipokuwa Gosheni waliabudu miungu ya Misri, lakini Mungu alinyamaza na aliwaona wakiabudu, kwa sababu walikuwa Mungu hayuko pale Misri wa kuabudiwa, na Israeli walikuwa hawamjui Mungu bado kwa sura ya kumjua ndio waweze kumwabudu. Ndio maana walitoka kwanza kwenda kujenga madhabahu huko baada ya kuondoka Misri. Lakini Mungu hakuwaadhibu, Mungu hakuwakataa wakati wakiabudu miungu pale Misri. Why? Kwa sababu ni yeye aliwaweka pale Misri, na ile jinsi ya kukaa pale Misri, yeye alijua wako pale na kuna miungu iko pale. Neema yake Mungu ilikuwa pamoja nao. Lakini walipoondoka pale, wakafika huko wanakokwenda, wakaanza kuabudu miungu, si ndio mapigo yaliwapiga? Kwa sababu walishaondolewa kule, waliitika ule wito wa kuondoka, na walipoondoka sasa, walipofika wakaanza kujichanganya huko na huko na huko. Tunajua yaliyowapata ni mengi, na matokeo yake hata wengine hawakuweza kuingia katika ile nchi ya ahadi. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo sisi kama kanisa tunatakiwa tuweze kufahamu. Ili mradi nimeitika wito, mimi nimeokoka. Yaani hii ni sharti. Kama alivyosema kwenye ile Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16 kwamba imeandikwa mimi ni mtakatifu na imewapasa. Hiyo maana yake ni sharti. Kwamba wewe siku uliokoka unaingia kwenye familia ya utakatifu. Siku nilimkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimeingia kwenye familia ya ufalme wa Mungu. Naendaje kubeba dhambi kupeleka kwenye ufalme huo? Hivi vitu najua viko wazi. Amesema na mimi wakati tunaimba pale, nikaona kama sijui hata kama naweza kueleza haya. Nikasikia kama nachanganyikiwa, nilisikia nikaona kama nahitaji nafasi kwanza nitulie, Nimtafakari katika hilo ndio niweze kulieleza. Akawa anasema hivi, Warumi sura ya kwanza, akawa anasema hivi, watu wanatafuta kunijua, watu wanatafuta kukaa na mimi, lakini mbona mimi niko karibu sana? Mbona mimi, yani usumbufu ambao watu wanasumbuka ili kuweza kunifikia mimi, hawastahili kupita kwenye usumbufu huo, kwa sababu niko karibu sana na napatikana. Kama vile neno lilivyosema katika Isaya kwamba mtafuteni Bwana, nitafuteni maadamu na patikana. Kwamba kuna namna ambayo hiyo picha amenionyesha mpaka nikaona kila siku inavyoendelea kuwa siku, ninaona jinsi ambavyo maisha ya mwanadamu na Mungu ni hata hii iko mbali, nimegusana nayo lakini iko mbali na mimi. Tuko na Bwana na tunaishi na Bwana, ndivyo anavyotaka tuishi. Lakini anasema tunatembea safari ndefu kama walivyotembea taifa la Israeli kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao na kwa sababu ya tusije tukayatukana yaliyo matakatifu, kwamba tumemfanya Mungu kuwa cheap, rahisi. Sasa akasema hivi kwenye Warumi, akanipa hii moja, Warumi wa sura ya kwanza, akasema hivi mstari wa 18. Nitaanza 16 lakini hasa amenipa 18 na kuendelea. Kwa maana sionee haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uuletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kazi iko hapa kwenye ku-exercise, kuitendea kazi imani. Na kuitendea kazi imani kwa kanisa imekuwa ni jambo gumu kuliko hata wale ambao ni wa mataifa. Wale wana uwezo wa kuitendea kazi imani na wanaamini. Nikisema wanatendea kazi imani kwa sababu mtu atatoka nyumbani ataenda kwa mganga wa kienyeji na ataenda atapewa vitu unga, sijui ni unga, sijui ni vitu gani, sijui ni mkaa umesagwa, wenyewe wanajua wamesaga nini, kama ni ngozi za watu, ni mifupa ya watu, lakini vitu vimesagwa. Anapewa kitu hicho. Ana shida kubwa huyo, shida yake ni kubwa kama mlima wa Kilimanjaro, lakini anapewa kitu kidogo kilichofungwa hata hii hapa, hii hapa, hii hapa, ni kubwa. Anapewa kitu kidogo kwenye karatasi, anaambiwa nenda hii kidogo, chukua, tunafanya tu hivi, chua, weka kwenye chai unywe, ama weka kwenye maji unywe, ama sijui uweke wapi, ama urambe, whatever. Sasa yule mtu anaamini, anaondoka kwa mganga akiwa na imani. Kile kitu hajui ni nini, kama amedanganywa hajui, lakini anaondoka na imani akiwa ameishikilia, akiamini kile kitu kitakuwa. Na sijawahi kuona, hata mimi niliendaga kwa mganga kabla sijaokoka, sijawahi kuona mtu aliyeenda kwa mganga akatoka kwa mganga akiwa hamuamini mganga aliyoenda kwake, labda mpaka atakapoona kile alichofanya. Kwa nini nasema wana imani? Kwa sababu lazima atatumia ile dawa ikatae kufanya kazi, ndipo aseme yule mganga ni feki. Hawezi kusema yule mganga ni feki kabla hajatumia dawa. Na hata akitumia mwingine atarudi kwake na yule atambadilishia dawa. Lakini sisi tunajua kabisa kwamba Mungu ni mweza, alafu mbaya zaidi ni muumba wa vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, lakini tumeshindwa kuweka imani yetu kwake kwamba anaweza kufanya kitu. Sisi ambao tunasema ni kanisa, wachana na wanadamu. Sisi tunaosema ni kanisa tumeshindwa. Sasa anasema huo ndio ule umbali, tuko mbali naye, lakini anasema mimi napatikana karibu. Akasema hivi, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Hapa tukisema alivyosema waipingao kweli kwa uovu, tafsiri ya kila mmoja ataelewa kabisa Ni mtu anayetenda dhambi. Lakini hapa kuipinga kweli kwa uovu, kutokuamini ni uovu mbaya kuliko hata yule anayefanya zinaa. Sijasalalisha dhambi ya zinaa, lakini nataka kuielezea dhambi ya kutokuamini ilivyo kubwa, ambaye inadharaulika na ndiyo inayomfanya mtu ambaye aliyeokoka awe na safari ndefu ya kumtafuta huyo Mungu ambaye hamuoni, na anaendelea kumtafuta na bado hamuoni. Ndio maana unakuta watu tunakimbia hapa na pale, tunamtafuta yeye lakini hatumuoni. Na inasema yuko hapa simpati, nasema yuko hapa simpati. Kumbe shida ni mimi mwenyewe, niko mbali naye kwa sababu ya kutokumwamini yeye. Nimetoa mfano wa mtu anayekwenda kwa mganga, akitoka hapo kwa mganga anakuwa kama mwehu, anataka afike nyumbani aende akafanye kila alichoagizwa na mganga. Lakini mtu anaondoka kanisani, aliyeambiwa habari za Mungu, anaondoka kwa ulegevu na kwenda kutokufanya. Ni nani aliye na imani kati ya kanisa na yule ambaye ni mtu tu? Si ni yule? Yule ana imani, sisi hatuna imani. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokuamini. Kwa sababu ya kutokuamini. Anasema juu ya uasi wote na uovu wa mwanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kutokuamini ni 100% limepinga kweli, kwa sababu tukizungumza habari ya kweli hatuzungumzi habari ya mtu mwingine isipokuwa yeye ambaye ndiye Yesu Kristo, ambaye ndiye Mungu. Kwa hiyo ninapofika mahali, mimi ambaye niliyeokoka, mimi ambaye ninayekuja kanisani nasema nimemwamini Yesu na nikaishi katika maisha ya kutokuamini, mimi ni muasi, ni muasi. Sijaenda kuvunja nyumba ya mtu nikaiba, sijaenda kuchukua mwanamke nikakamata nikalala naye, sijaenda kuchukua sijui kufanya uongo, sijaenda kufanya chochote. Kitendo cha kutokuamini tu, mimi ni muasi. Kwa sababu kuiamini kweli, kweli ndio Kristo Yesu. Na kama siwezi kuiamini kweli, simwamini huyo Mungu aliyeniokoa. Then mimi nimeokoka? Mimi sijaokoka. Mimi nimeitika wito, naishi katika ufufuo. Siishi katika ufufuo. Kwa sababu kuishi katika ufufuo, kule nyuma nilikuwa simwamini, na sasa nimeokolewa. Kwa hiyo sasa badiliko langu ni moja la kumwamini yeye. Inapofika mahali kwamba mimi bado siwezi kuamini ya kwamba yeye anaweza kufanya kitu, ina maana mimi bado naishi mbele zake kama mfu. Hivi ni vitu vinatenda kazi ndani yetu pasipo sisi kuviona kwa macho. Ndio anasema ya kwamba watu sasa wanazunguka wananitafuta. Mbona mimi niko karibu? Mbona mimi napatikana? Mpaka akanipeleka akasema, amesema mambo mengi, mengine hata nisiyaseme hapa, nitasema nikiwa darasani na wanafunzi. Akasema mambo mengi, akasema eti hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Watu ndio wanaambiwa kwamba watanipata mimi, sipatikani huko. Akasema sipatikani huko. Mimi niko karibu sana sana, tena sana sana. Lakini ukaribu huo unahitaji ufufuo. Unahitaji mtu awe yuko katika ufufuo, anaishi katika ufufuo, anaweza kuuona ukaribu wake Mungu na akakaa karibu yake. So amesema mambo mengi jamani. Anasema hata mimi vitu vingine mpaka naogopa kusema. Sasa msiseme nasema atuombe, tuombe tena tuombe sana. Lakini anasema mimi sipatikani kwenye maombi. Mtu anakazana unaomba sana ili nipatikane, sipatikani huko. Sipatikani huko. Sipatikani huko. Napatikana kwenye moyo unaoniamini mimi. Sikiliza nikueleze. Nikielezea hilo ni kwamba mtu unayemwamini, sisi ni wanadamu. Nina rafiki yangu, tuseme Glory ndo rafiki yangu, yeye anakaa Simiyu, lakini mimi nimetokea kumwamini yeye, nina sababu za kumwamini, lakini yuko Simiyu na mimi nakaa hapa Kibaha, na kuna watu niko nao wananizunguka, tunaongea kila siku, tunakula labda pamoja, tunajadili hiki na kile, lakini nikapata jambo langu, sitawaambia hawa, nitapiga simu Simiyu. Why? Kwa sababu ninamwamini. Kwangu mimi Glory yuko karibu kuliko wale walioko karibu na mimi. Kibinadamu tu hiyo sasa. Sasa hicho ndicho ambacho Mungu anachokisema.
Kwamba sipatikani huko kwenye maombi marefu, kwamba unafikiri ukija kwangu kwa jinsi hiyo ninapatikana. Hapana. Ni kwa jinsi gani unavyoweza kunifikia mimi kwa kuniamini. Ndio nikatoa mfano sasa. Ni katika chochote kikinotokea ama ni jambo limetokea, akili yangu kwanza inahama inaenda Simiyu, kwamba na Glory nitampigia, hata kama nimeghafilika nitaongea naye, ataweza kunishauri.